Mnamo mwaka 1979 nchi yetu ilipovamiwa na Idi Amin Dada, baba wa taifa alitoa hotuba kali yenye kulaani kitendo cha Amini.
Kwa nchi kama moja. Hatuna ugomvi na Uganda, hatuna madai na Uganda, tuna huruma tu na Uganda. Kwa hiyo nasema la kwanza ni hilo. Kwa hiyo ninaposema hatuna sababu ya kuvusha majeshi yetu kwenda Uganda, tunasema hivyo, tuvushe majeshi yetu kwenda Uganda kwenda kutafuta nini? Si kazi yetu. Hatuingizi majeshi yetu sisi ndani ya Uganda kwenda kumtoa Amini. Si kazi yetu sisi. Maana ingekuwa hivyo, tungekuwa hivi tulikuwa tunangoja nini? Miaka yote 8 hii, na uwezo tunao. Tulikuwa hatuna sababu ya kuvuka mpaka, maana hatudai sehemu ya Uganda. Hatuna sababu ya kuvuka mpaka kwa sababu tunaichukia serikali ya Amini hata kidogo, si juu yetu sisi, hata tungemchukia Amini kiasi gani, lakini kumng'oa si kazi yetu sisi.
Baada ya maneno hayo, baba wa taifa alisindikizia na kauli iliyopokelewa kwa shangwe na wananchi kwamba uwezo wa kumpiga tunao, nia ya kumpiga tunayo na tutampiga.
Bendera ile ya brigade kamanda anapigana na Malile, yeye nampa kwangu hii bendera. Asante sana. Na hii bendera inaandikwa chama cha Mapinduzi, lakini mimi nataka siku ngine kama maneno takuwa mbaya, nyinyi mutarudi mutasafisha mpaka Dar es Salaam.
Jana ametangaza mwenyewe kwamba ni kweli majeshi yake yamevamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyo kaskazini mwa mto wa Kagera, kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Ndivyo alivyotangaza mwenyewe. Sisi ametusaidia katika kutangaza jambo hilo kusudi sasa kwa sasa ubishi uishe. Sasa hiyo ndiyo hali. Tufanye nini? Tunayo kazi moja tu wa Tanzania sasa, tunayo kazi moja tu, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo.